Habari za Jumapili, mtazamaji wa Spotika Online TV, karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu matukio ambayo yamejiri hivi punde na yale ambayo yanatarajia kujiri hivi punde. Na kubwa zaidi asubuhi ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo wa fainali ya mashindano ya Ngao ya Jamii katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 1 hivi jioni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Sasa niko hapa kukutajia kikosi hiko cha Young Africans ambacho kinatarajia kuanza siku hii ya leo, lakini kabla sija kupitisha katika kile kikosi cha Young Africans ambacho kina mabadiliko kuendana na alichokisema kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi. Nikukumbushe tu ya kwamba haya ni mashindano ama mini tournament ya ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa 24-25, ambapo tangu msimu uliopita mashindano haya yalianza kucheza kwa mfumo wa mashindano isipokuwa kabla ya mwaka jana ilikuwa ikichezwa kama mashindano kwa maana ya mechi moja tu ya mshindi wa ligi kuu soka Tanzania bara na mshindi wa kombe la shirikisho. Lakini kama mshindi wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ndio mshindi pia wa kombe la shirikisho kama ambavyo imefanya Young Africans msimu uliopita, basi kabla ya mwaka jana ilifaa Young Africans kwa maana ya timu iliyomaliza nafasi ya kwanza icheze na timu iliyomaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ilipaswa kucheza na Azam FC katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Lakini shirikisho la soka Tanzania TFF kuanzia msimu uliopita walianzisha mashindano madogo walioyaita mashindano ya Ngao ya Jamii ambayo yalikuwa yakishirikisha timu nne, kwa maana ya timu ambazo zimemaliza katika nafasi nne za juu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa timu mbili kati ya hizo ama moja kati ya hizo ndio bingwa wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho la Azam Sports, wakati huu likiitwa CRDB Bank Federation. Na kwa msimu wa kwanza wa mashindano hayo Simba SC ndio waliibuka mabingwa mara baada ya kuicharaza Young Africans kwa mikwaju ya penalty katika mchezo ambao ulipigwa kwa Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani, na hii ni mara baada ya Simba SC kuwaondosha Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Sasa kwa msimu huu nusu fainali imezikutanisha Young Africans dhidi ya Simba SC siku ya Alhamis, mchezo huo ukipigwa, lakini pia Azam FC walikutana na Coastal Union, mchezo ambao ulipigwa mapema sana siku hiyo ya Alhamis, ambapo kwa Azam FC wao walifanikiwa kuibuka na ushindi mnono kabisa wa kipigo cha mabao 5 dhidi ya Coastal Union, kwa maana wakishinda Azam FC kwa mabao 5. Lakini kwa Young Africans wenyewe walifanikiwa kuiondosha ama kuivua ubingwa wa Simba SC kwa kuifunga bao 1-0 katika dabi ya Kariakoo hiyo ya Ngao ya Jamii iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na nikukumbushe tu ya kwamba niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo kuendana na taarifa ambazo amezitoa kocha mkuu wa kikosi hiko kwa maana ya Miguel Angel Gamondi. Kumbukwe kocha huyo pia jana alizungumza na waandishi wa habari katika press conference, kwa maana ya mkutano na waandishi wa habari kabla ya mchezo uliofanyika kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 5 hivi na nusu, na kuweka wazi kwamba wamejiandaa vizuri na wanatarajia mabadiliko kadhaa ya kikosi chao kutokana na namna ambavyo wachezaji wake walitumia nguvu nyingi ama energy kubwa katika mchezo uliopita dhidi ya Simba, na ni kweli alikiri kwamba dhidi ya Simba ulikuwa mchezo mgumu na walipoteza nguvu nyingi ama walichoshwa kwa namna moja ama nyingine, lakini wako tayari kucheza mchezo huu. Kocha Gamondi pia aliweka wazi kwamba anakwenda katika mchezo huu na falsafa ile ile ambayo amekuwa akiitumia wakati wote. Anajua anakwenda kukutana na timu ngumu ya Azam FC, lakini ameweka wazi kwamba hiyo haimpi nafasi ya yeye kujiweka nyuma ama kwenda kupaki basi, bali amekiri kwamba anakwenda katika mchezo huo kwa nia moja ya kuplay offensive football, kwa maana ya soka la kushambulia ili kuweza kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huo. Ameweka wazi pia anakumbuka mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la New Amaan Complex. Kama unakumbuka mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank ambao Young Africans walifanikiwa kushinda kwa idadi ya mikwaju ya penalty, kwa maana ya tofauti ya idadi ya mikwaju ya penalty mara baada ya mchezo huo kuisha bila mshindi kwa kipindi cha dakika 90 na dakika 120. Lakini ameweka wazi kwamba licha ya ubora wa Azam FC wanakwenda kupambana kuhakikisha wanashinda mchezo huu na kushinda ubingwa wa kombe ama wa taji hilo la ngao ya jamii. Sasa moja kwa moja nikutajie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Langoni kama kawaida anatarajiwa kuanza Djigui Diarra Screen Protector, nambari 2 Yao Kouassi Attohoula anatarajiwa kuendelea kusalia eneo hilo. Nambari 3 anatarajiwa leo hii kuanza Nickson Kibabage, na hii ni mara baada ya Chadrack Boka kutumika sana katika mchezo uliopita ama kutumia energy kubwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri. Namba 4 na 5 kama kawaida ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. 6 anatarajiwa leo hii kuanza nyota ama kiungo Khalid Aucho kama ilivyo kawaida. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 Duke Abuya tena, nambari 9 leo hii ni Jean Othos Baleke, nyota ambaye kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba SC hakuhusika kwenye mchezo, hakucheza. Na nambari 10 mtarajiwa leo hii kuanza Stephane Aziz Ki kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Na nambari 10, nambari 10 anatarajiwa leo hii kuanza Clatous Chota Chama kama nambari 10, Stephane Aziz Ki akianzia bench. Lakini nambari 11 anatarajiwa leo hii kuanza Zuzu Pacome kwa maana ya akitokea pembeni. Na hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa leo hii kuanza kuelekea katika mchezo wa fainali huo dhidi ya Azam FC.